WemaSepetu ameamua kuwatolea povu mashabiki ambao wamekuwa wanakuja kwenye peji yake kumwandikia na kumshambulia kuhusiana na ile issue ambayo inaendelea kati yake na ZARI the Boss Lady. Unafahamu kile ambacho kilitokea hivi karibuni, majibizano ambayo yalikuwa ni kwa njia ya vijembe, ambapo yalianza baada ya ZARI kuzungumza kipindi kile kwamba WemaSepetu amemficha mbwa ndani, haamini kama mbwa huyo amepotea, so ni kama anamtafutia kiki mbwa wake Manunu. Na Wema akaja kujibu hiyo, anasema kwamba anadhani kama yeye ni muongo basi kila mtu muongo, au anadhani kama wewe ni muhuni basi kila mtu ni muhuni. Ikaja tena ZARI naye hivi karibuni akasema kwamba anataka kumpatia chakula WemaSepetu, amekonda amebaki kichwa na vitu kama hivyo. Wema naye akaja kumjibu kwa kuposti madikodiko msosi heavy kabisa kwenye meza yake na kuandika yale mengi ambayo aliandika, akisema kwamba haoni haja ya kugombana na watu ambao wamemzidi umri, asije akapata laana bure, au sio? Sasa leo ameweka posti kwenye Instagram yake, hiyo video ambayo unaitazama ambayo inamuonyesha ikiwa na Lulu Diva, na hii ilikuwa ni siku ambapo tulikutana nao pale Posta kwenye uzinduzi wa Women series ambayo ni ya Max Rioba, na hii ilikuwa ni baada tu ya kuanza kuonekana kupitia Star Times. Kwa hiyo hii ilikuwa ni siku ambapo inazinduliwa rasmi kuanza kuonekana kupitia Star Times. Sasa WemaSepetu ameweka video hiyo na kuandika, naomba niseme hivi, sipendi chokochoko, maana kujisaidia ajisaidie kuku, akijisaidia bata kaharisha, sio? Kama maneno always yanaanziaga upande wa pili, but ilivyo ada Wema huonekana ndo mwenye tatizo. Nimechoka cause mi mdomo mchafu ninao haswa, but huamuaga kukaa kimya nisionekane mjinga basi. It's Eid at the end of the day, sitaki chokochoko, ifike point niachwe jamani. Aka just wanted to address this na sitohitaji maoni ya mtu yoyote, mkadiskasi huko kwa peji zenu na sitaki kuziona. Nitakuwa busy na Eid yangu mie. Hope everyone has fun. Too much love from me to you. Sasa kwa nini WemaSepetu anaandika haya? Anaandika haya kwa sababu tangu ile siku alivyoweka posti ya chakula, posti zake zote zinazofuata watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na habari za ZARI the Boss Lady na yeye. Wapo ambao ni timu Wema wanaomsupport, lakini kuna timu ZARI pia ambao wamekuja pale kuendelea kumkejeli. Sasa kuna moja ya posti ambayo kama utapenda utaenda kuipitia, aliposti wigi kwenye Instagram yake. Unakumbuka kwenye kile ambacho alikiandika ZARI, alimwambia kwamba WemaSepetu amebaki kichwa tu, unaona. Sasa kitendo cha Wema kuposti wigi peke yake kikaja kufanya iwe discussion kubwa sana kwenye sehemu ya comments. Kuna huyu Kidela Kidela aliandika, hii ni posti inayofuata baada ya hii posti niliyokusomea mwanzo. Aliandika, hata kuiga na hii yule kizee wa South, ushamba unamsumbua, hataki kubali uzee. Umebisha hodi timu miguu migomba njooni, mtanikoma sasa, nitawachamba nyie. Zaina ameandika, yani tuna test mitambo. Keti ameandika, yule bibi kizee alisema umebaki kichwa, sasa umeenda kununua wigi jipya ili upendeze. Haya, huyu mwingine anaitwa Ketiedo ameandika, sie tuna anyway, ameweka maneno mazito kidogo, sitaweza kuyasoma hapa. Huyu anaitwa Official Jomaya ameandika, jamani mwanangu Wema, twende kula Idi kwa bibi South Africa. Tamali ameandika, naona unatuonyesha kichwa tu sasa, bibi kizee yule alisema umebaki kichwa, ndo nini kwamba umeshanunulia kichwa wigi jipya? Papuma ameandika, yule bibi kizee anakuchokoza mbona. Esi Keri ameandika, WemaSepetu yule Nyanyarukia akubali uzee, kwani ulimtext baba lao Nyanyarukia akaona South kule ana balaa kweli? Sasa Nyanyarukia kuna series ipo DSTV inaitwa Nyanyarukia. Nyanyarukia ni mtu mzee, ni jamaa ambaye anaigiza kama bibi, ni mwigizaji ambaye anaigiza kama bibi ama mtu mzee sana. Kwa hiyo hii Nyanyarukia watu wameweka kama AKA ya kumkandia ZARI, au sio? Official WemaSepetu fans ameandika, uwi bitukinao na komwe lake huwa na wigi moja kama mafagio ya made in China. Zainabu ameandika, mimi ngoja ageuke, aya kipenzi cha roho yangu. Kuna huyu mwingine anaitwa Flora Gabriel ameandika, na wakuache baby, yule kizee mshamba, sema urithi ndo unambeba. Neema 5912 ameandika, dadangu kwa nini wanakuandama hivyo maidada? Naumia sana, utafikiri mimi ndo nafanyiwa hayo yote, pole sana. J Chaga ameandika, Dawema tufungulie comments bwana, leo si Idi. Sasa kwenye posti za sasa hivi anazoweka WemaSepetu amekuwa anafunga comments ili kuepusha hii mijadala ambayo imekuwa ikiendelea kumhusu yeye na ZARI the Boss Lady. Zebron ameandika, hunaga makuu na kupenda bure, akaweka na emoji za kopa. Romeo Malco ameandika, bitukinao na akuache kabisa, yeye aendelee kupelekewa. Sitamalizia hapo na huo uzee wake, kazi kulala. Anyway, ameongeza maneno mengine hapa mazito. Tosha Suzi ameandika, alafu kuna watu stupid, mtu hana time na wewe tena, ZARI hana time na wewe kwa sababu haumfikiki maisha, so madam shut up.
Mawazo Huru ameandika, yani Wema una damu ya Mondi, hata akiumizwa yeye ndo huwa anaonekana na makosa siku zote. Pretty 222 Girl ameandika, yes, fight for yourself Wema, don't let Zari the boss lady bring her life problems to you. Wewe Zari, I know you will block me, but I don't care. Find your age mate to argue with. Nyanya wewe. Sasa huyu anamtusi Zari kwenye hii post ya Wema, kwa maana ya kwamba atafute watu ambao wanalingana nao umri ndo abishana nao, amwache Wema. Algafa ameandika, tell your friend Luludiva that she looks like a witch with that lashes and contact lenses. It's over. Huyu anamdisi Luludiva hapa. Kistro 938 ameandika, vipi Zari the boss lady, mmeamaliza chakula keshatuma. Sasa unaona huu mjadala mkubwa ambao unaendelea, namna ambavyo mashabiki wanakuja kwenye hizi posti za Wema Sepetu na kuzungumza kuhusiana na hizi stories za Zari na yeye, na ndio maana ameweza kuweka hiyo posti akiwachana ama kuwatolea povu zito, kwa maana ya kwamba hataki haya maswala wayazungumze kwenye peji yake ya Instagram, wakazungumze huko, kwa sababu siku zote maneno huwa yanaanzia upande wa pili alafu anaonekana yeye kama ndiye mwenye makosa. Yani siku zote kwamba jumba bovu linamwangukia yeye tu hata kama hajaanzisha huo ugomvi. Kwa hiyo ndo hicho ambacho Wema hakitaki, na ndio maana sasa hivi hata ukienda kwenye posti zake huko Instagram amekuwa anafunga comments. Kufunga comments maana yake hutaki watu waweke chochote ama waseme chochote kutokana na kile ambacho umekiweka. Na hata hiyo posti ambayo ameweka sasa hivi akiandika hayo niliyokusomea mwanzoni kabisa, huwezi ukaona comments kwa sababu amefunga na mashabiki hawana sehemu kabisa ya kucomment. Unaelewa tena, Zari na Wema hawa ni watu ambao wana umaarufu mkubwa. Wema followers wake wengi sana, Zari pia nao wengi sana. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinahusisha timu zao ama ugomvi wao utakavyotokea, basi elewa hizi teams za pande zote mbili zinaingia kutukanana na vitu vingine kama hivyo. Na hata ukienda kwenye page ya Zari utaona ni kitu kile kile kwenye sehemu ya comments, watu wanaendelea kuzungumza kuhusu Wema Sepetu. By the way, nilikuwa napitia hata leo kwenye picha za Zari na Diamond Platnumz ambazo zimewekwa kwenye peji za watoto wao Tiffah na Nillan, bado watu wanazungumza issue ya Wema na Zari. Kwa hiyo Wema hapa anaamua kuwatolea uvivu tu, na anasema kwamba yeye ana mdomo mchafu, akiamua kuongea ataongea, ila siku zote anaonekanaga yeye ndo mwenye makosa, au sio? So anyway, niambie una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye page ya Wema Sepetu plus hiki ambacho amekiandika yeye mwenyewe Wema. Unafahamu Zari hajajibu chochote tangu Wema amuoneshe ile misosi madikodiko kama yote, na akimwambia kwamba hataki kubishana naye kwa sababu anahisi kama atapata laana. Yeye amefunzwa vizuri na hawezi kubishana na watu ambao wamemzidi umri. Zari amekaa kimya, bado hajajibu chochote kile. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.